Langu naitwa Yahya Abdallah Chande. Mimi ni mwenyekiti wa makocha mkoa wa Tanga, alafu ni mwenyekiti wa hii promotion ITM Promotion Boxing. Mimi ndo mwenyekiti na vile vile hivyo wa ITM Boxing Promotion.
Ya, tukizungumza katika nafasi yako ya mwenyekiti wa makocha wa mchezo wa ngumi mkoa wa Tanga, tungependa kujua maandalizi kwa upande wa mabondia kuelekea mapambano haya siku ya Jumamosi, maandalizi yao kwa ujumla yakoje?
Maandalizi yako vizuri na maandalizi yatakuwa ni kabambe, maana hakutokuwa na ngumi za masiara masiara, kwa sababu kuna mabondia wengine wako wilayani Handeni, wengine wako Pangani, wengine wako Mkata, watakuja kuonesha partition kupigana na mabondia wa Tanga mjini hapa. Ni wote wanakuwa ni chipukizi. Kwa hiyo zitapigwa kweli, sio kwamba patakuwa na mapambano ya mchezo mchezo, patakuwa na ngumi za kweli kweli.
Umetembelea gym mbalimbali, pengine morali za mabondia zikoje?
Morali za mabondia wana spidi sana. Na yani wanatamani hata pambano liwe kesho, walivyokuwa na hamu ya hizi ngumi, kwa sababu muda wote wanafanya mazoezi tu. Wengine wamesababisha mpaka kazi zao kwa ajili atakafanya vizuri siku ya pambano.
Tukiachana na mapambano haya, kwa upande mwingine, wewe ni mwenyekiti wa chama cha makocha wa mchezo wa ngumi mkoa wa Tanga, tungependa kujua maendeleo ya mchezo wa ngumi mkoani Tanga kiujumla yakoje?
Maendeleo mazuri ya ngumi mkoani Tanga mazuri. Vile vile pia ninapita gym kwa kila gym na kila kocha namtembelea, najua maendeleo yako mazuri, na paliko kuwa kuko slow tunapoongezea spidi, ndio shughuli yangu kubwa sana.
Changamoto zipi hasa ambazo zinaukabili mchezo wa ngumi mkoani Tanga?
Ni changamoto kubwa sana iko upande wa vifaa, tuseme kwa jumla vitendea kazi, na kubwa sana changamoto yetu kubwa hapa Tanga ni uandaaji wa ngumi. Yaani hii ndio mara yetu ya kwanza tuamua kujitegemea wenyewe tucheze ili pambano, kwa sababu miaka karibu 5, 6, 7 inakwenda hivi hatuna hata anushika mkono, labda ni promoter kaja tuanzishe pambano nini, hapana. Kwa hiyo ndio changamoto yetu kubwa yani.
Nini kifanyike sasa kuhakikisha kwamba mchezo huu unapiga hatua kubwa mkoani hapa?
Serikali tushike mkono. Tuunge mkono serikali na watu wanaojiweza watushike mkono tuweze kusonga mbele.
Neno lako la mwisho kwa wadau wa mchezo wa ngumi mkoa wa Tanga?
Waje kwa wingi siku ya pambano, yani kutunga mkono, waje kwa wingi ili waone vipaji vya watoto chipukizi. Lengo tutengeneze machampioni wengine wakubwa kama kina Hassan Mwakinyo.
La mwisho, una neno gani kwa Huruma Media ambao ni miongoni mwa wahamasishaji katika mapambano haya?
Labda mimi ni shukuru Huruma Media kwa kutuunga mkono, kwa kutufanyia jambo hili, na wasituchoke wala wasirudi nyuma, wazidi kwenda sambamba na sisi hatua kwa hatua. Ila tuwashukuru sana, bila wao sisi tusingefika hapa sisi mpaka leo hii. Kuna baadhi ya watu kwenye YouTube wanatuona kwa kupitia Huruma. Sisi wenyewe tuwashukuru sana, na waendelee Huruma kutunga mkono hata kwenye mapambano mengine pia watushike mkono tufike mbali zaidi.